Kimataifa. Jelman Mashine, kuna kitu ameenda kuongeza Young Africans. Naona kama wachezaji ile style ya uchezaji wao kama imebadilika hivi. Kijicho la uchambuzi.
Mimi sijaona ilipobadilika. Ninachokiona ni kwamba naona Gamondi, namuona sana sana, namuona Gamondi ndani ya Young Africans ya sasa, simuoni Ramovic kwa asilimia kubwa, kwa sababu aina ya wachezaji ni wale wale, lakini aina ya pattern za uchezaji ni zile zile, isipokuwa tu ni spirit ambayo ilipungua hapa katikati, sasa hivi inaanza kurudi, na hata juzi walivyoshinda 3-1 kwa TP Mazembe, bado Yanga ya Gamondi haijawa vile. Yanga ya Gamondi unakutana na TP Mazembe hii ya kuungaunga, golikipa eleweki, yani mrefu, yani hana vitu vingi vinavyokushawishi kuwa golikipa zaidi ya urefu, anakufunga hata saba. Yani Gamondi kwenye Gamondi, Yanga ya Gamondi, TP Mazembe kwa nakula saba kwa Mkapa.
Ilishinda saba.
Lakini kwa Ramovic sitaki kusema ama kubeza ubora wa Ramovic, ila nataka kusema kwamba bado sumu za Ramovic hazijaingia za kutosha kwa wachezaji wa Young Africans, na hata wachezaji wenyewe ukiwasikiliza kwenye interview wanavyofanya ni kana kwamba hawatumii kwamba mwalimu katuandaa vya kutosha. Mara nyingi wanasema sisi kama wachezaji tunatambua wapi tuliteleza, yani wao kama wao wanajua waliteleza wapi, wamefanya mabadiliko wapi, wamerudi kwenye system nzuri. Kwa hiyo tumpe muda Ramovic, anaweza akatupa kitu bora, kwa sababu ana kiu ya kuwa na jina kubwa, na ili uwe na kiu ya kuwa na jina kubwa lazima utimize zile kiu, na kiu yenyewe ni kuifanya Young Africans inachukua mataji makubwa. Lakini bado Gamondi amekuwa bora hadi sasa kumtazama, kumfananisha na Ramovic.
Pengine Young Africans unaiona robo finali klabu bingwa barani Afrika?
Safari ya Young Africans iko hivi. Sasa hivi wana alama 4. Wanajiandaa na safari ya kwenda kucheza Mauritania, sio? Na Al Hilal Omdurman. Al Hilal Omdurman ana alama 10. Tayari ameshafuzu kama mshindi wa pili, licha ya kwanza anaongoza kundi, licha ya kwamba anaongoza kundi. Anahitaji alama moja tu kuweza kuongoza kundi moja kwa moja na kukutana na vibonde kutoka nafasi ya pili. Ibenge amekuwa na changamoto zinazomkwamisha kuwa top coach Afrika, na vitu vinavyomkwamisha ni vimakosa vidogo vidogo tu, aidha vya kudharau au kuna muda anajikuta yuko bora sana, lakini kwenye kundi lake anapangiwa timu bora zaidi yake. Kuna wakati alikuwa na Mamelodi na Al Ahly akashindwa kufua dafu, na mnaelewa, lakini naona kabisa kitu alikuwa anakitafuta. Ukirudi kwenye ya sasa, yeye ndio bora kwenye kundi zima la kwao. Ni wazi sasa anataka aoneshe ule ukubwa wake kuongoza kundi ili akutane na kibonde kwenye hatua ya robo finali asonge mbele. Sasa hapo kwenye kuongoza kundi ndiko ambako Young Africans anakutana na moto. Kwa sababu ya moto, Young Africans anahitaji ushindi, lakini ule bwana yeye anahitaji sare. Sare ambayo Young Africans akiipata anakuwa na alama 5. Anasubiria mechi moja sasa kuweza kushinda awe na alama 8, ambazo alama 8 sidhani kama zitampeleka kokote kwa sababu ya ushindani ulivyo. Kwa hiyo ni wazi mechi ya Mauritania dhidi ya Al Hilal Omdurman itakuwa ni mechi yenye maamuzi ya 100% na Young Africans wanatakiwa ichukulie serious kama mechi yoyote kubwa duniani. Yaani kama walishawahi kutamani kubeba ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika, manake kucheza fainali, basi hii ndio fainali, kwa sababu wanakutana na timu ambayo ina hadhi ya kucheza fainali, ila wanakutana kwenye mazingira magumu ambayo yanatosha kukuonesha ugumu wa mechi upo kwenye hadhi ya fainali. Kwa kama ataweza kuibuka na ushindi uwe wa 1-0, uwe wangapi kule nyumbani kwa Al Hilal, ni wazi basi Young Africans kumbe ana uwezo wa kuwa bingwa, isipokuwa tu ni changamoto ambazo zipo na muda wake haujafika wa kuwa bingwa. Ukimfunga Al Hilal kwake kaka, maana yake wewe ni bora sana. Kwa hiyo ukaifunga Al Hilal ambayo inataka sare ili iweze kusonga mbele, hapo ndo changamoto. Lakini kama anafanikiwa kushinda, basi Young Africans naiona mbali zaidi hatua ya si tu nusu, naiona si tu robo, naiona hadi nusu inafika kama atafanikiwa kumfunga Al Hilal. Lakini sioni hiyo nafasi, ndio changamoto. Yani sioni Yani kila nikijaribu kumuona Ibenge akubali vipi sare, sioni yani hiyo sare, yani upata yani not it so sare.
nafasi haionekani.
Yani kila nikifikiria Ibenge anapotezaje mechi kule nyumbani kwake dhidi ya Young Africans, hapo ndiko ambako napata changamoto. Yani nguvu hizo hana Yanga wa kumfunga Al Hilal, hata kama kwa Mkapa tu. Sio tu kwamba wanachezea kule, hata kwa Mkapa ipigwe game kama game, bado Young Africans atapata shida kumfunga Al Hilal. Sasa ndo anaenda nyumbani kwake, hapo ndo changamoto inapokuwa. Mimi nadhani tulitamani sana timu zetu zifike mbali, lakini tukubaliane Young Africans warudi wajipange na msimu.
Mapema sana Farasi.
Ngoja nikuulize, wewe unaamini Young Africans anaenda kumfunga Al Hilal kwake? Yaani tuwe wa kweli, tuacheni mpira, kwa sababu tukisema Mungu na wao wanamuomba Mungu. Al Hilal unajua, na wao wanamuomba Mungu. Kwa kila mmoja anamuomba Mungu. Kwa hiyo Ukikaa chini ukafikiria, Mungu huwa anabariki wote. Mwenye nguvu aweze kushinda, na mwenye nguvu ni Al Hilal, iwe kwenye budget, iwe kwenye aina ya wachezaji top top top, ni Al Hilal. Na ubaya zaidi, changamoto inaonifanya Yanga nisiamini kama anaweza kumfunga Al Hilal, aina ya wachezaji wake tegemezi siwaoni wakiwa bora, na mzungumzia kama Djigui Diarra.
Amekuwa anaruhusu sana sasa.
Djigui Diarra, hata mimi uniachie nikae kwenye engo hivi hivi, mazoezi sijafanya na mwaka wa tatu yale yenye serious kwenye engo C, mimi najua sehemu gani ambako nikipiga Djigui Diarra aendi.
Kev.
Yaani najua kabisa na wengi mashabiki wa Young Africans wanafahamu kabisa Djigui Diarra kulia kwake haendi. Ndio maana penalti nyingi zote anazofungwa anapigwa kushoto na anaruka anapigwa kulia, lakini anaruka kushoto kwa ubora mkubwa sana. Lakini kulia kwake nikawa nadhani maumivu ya paja alionayo yapo mguu wa kulia. Ndio maana mara nyingi kulia kwake haendi. Sasa ukishakuta kama kitu kama hicho, timu kama Al Hilal ambayo mara nyingi imecheza klabu bingwa kombe la shirikisho inajua kutafuta udhaifu wa timu pinzani, wakigundua hilo ndiko ambako tunaiona Young Africans haiendi. Kaka, Djigui Diarra ni bora sana, lakini kuna shida kulia kwake. Penati zote watu wakipiga kulia kamba, wakipiga mashuti ya mbali kulia kamba. Sijui kuna shida, kuna bifu gani kati ya Djigui Diarra na mguu wake ama upande wake wa kulia. Pale ndiko ambako changamoto ilipo. Lakini rudi kwa baadhi ya wachezaji kama Khalid Aucho, mimi naamini Khalid Aucho hayupo kwenye fitness level ya 100% kusema kuanza kupambana 90%, analazimishwa tu. Yaani kungekuwa na mtu ambaye analingana kidogo na Aucho.
Si Duke yupo pale, Duke Abuya.
Duke Abuya mimi nimeanza kumuona akicheza Kariobangi Sharks Kenya, nikamuona akicheza Polisi ya Kenya. Na hata ukimuuliza shabiki wa mpira mtu yoyote pale Kenya, Duke Abuya ni bora sana eneo gani? Hakuna anayekuambia ni bora kucheza eneo la holding midfield. Hakuna, yani ni wabongo ndio tunalazimisha yani kuamini kwamba ni bora kwenye holding. Hamna holding wa vile kama Abuya. Yani Abuya ni acheze DM juu au kwa maana not acheze namba 8, either acheze atokee pembeni. Lakini ukimweka awe yeye ndo amsaidie hata acheze azibe eneo la Aucho au acheze namba 8 alafu mchezaji kama Mudathiri acheze nyuma pale, huwezi kupata kitu. Kwa hiyo Young Africans wangempata mchezaji ambaye ana kaliba kidogo kama ya Khalid Aucho amsaidie hizi mechi, basi Yanga wangekuwa mbali. Sasa kuna level kubwa kutoka kwa Aucho kuja kwa mchezaji ambaye anamfuatia kwenye imani ya kocha. Lakini kwenye imani yangu mimi naamini kuna level ndogo sana kutoka kwa Aucho kwenda kwa Jonas Mkude.
Ndogo sana.
Yaani ndogo sana Jonas Mkude ambacho atashindwa kutuonesha ambacho Aucho anatuonesha. Labda zile faulo ngumu, yani nguvu nguvu, vikonga, nini, yani hivyo ndo tutavikosa. Lakini Jonas Mkude ni smart sana. Tofauti yao ni Aucho anaingia, anacheza na mtu bato to bato. Alafu Jonas Mkude yeye muoga, haingii. Yeye nature yake anakaba eneo. Yaani yeye jua pa kupita, lakini kwenye eneo lake tamba, tamba pande zako ila pande zake yeye utambi. Lakini ni bora sana kwa Jonas Mkude kuhamisha timu kwamba tumecheza sana eneo la kushoto kwa Boka. Tunataka sisi upande wa kulia kupitia Max tukashambulia Pacome ambaye yuko upande wa kulia hata Kibwana. Basi Jonas Mkude impele kazi. Ataichukua kwa Boka akimpa pale, kama anaipeleka labda kushoto kule kule, lakini Mkude anaipeleka mbali sana upande wa kulia, na mkiwa mmechangamka uwanjani mnapata magoli. Sijui tu kwa nini mwalimu amwamini Jonas Mkude, lakini mimi naamini kama Khalid Aucho anawapa shida, basi Jonas Mkude ni sahihi kuliko Abuya. Asante sana.